Viwanjani tuangazie taarifa zaidi ambapo wanaharakati wa mazingira katika ukanda wa Pwani wameapa kuelekea mahakamani kuwashtaki polisi waliotumika kuwajeruhi tarehe 21 mwezi Mei. Ni wakati walipojitokeza kwa wingi kujua kiini cha uwepo wa maafisa wa NUPEA katika kijiji cha Uyombo, kijiji ambacho serikali inanuia kuweka mradi wa nyuklia. Wakazi wa Uyombo wanapinga mradi huo na sasa wamepata nguvu mpya kutoka kwa Waziri Aisha Jumwa na mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya. Tobias Chanji anaarifu.
Shirika la kimazingira la Center for Justice, Governance and Environmental Action Jumatano limewatoa kimasomaso waathirika wa mshike mshike iliyotokea baina yao na polisi mnamo tarehe 21 mwezi Mei, ambapo wamelaumu halmashauri ya NUPEA kwa kuwalazimishia mradi wa nyuklia.
Sijamaliza kuwahoji maswali, wakaingia wale watu Ngerenya. Walipoingia pale na mafirimbi tayari, hawakuuliza nini kinachoendelea, wakaanza kupiga watu.
Sasa nampush hivi mtoto, askari akanitokea na mbele, ananiambia nyinyi ndio mwasumbua. Nimwambia mimi sisumbui, tayari ananipelekea rungu. Sasa vile nimeona ile rungu la kuja, sikujua litapiga wapi. Mimi nikachukua huu mkono nikabidi ni punch. Hilo gongo ndo likaja likapiga hapa.
Wakati wa kikao na waandishi wa habari katika kaunti ya Mombasa, wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wamelitaka shirika la kitaifa la kutetea haki za binadamu KNCHR na IPOA kufanya uchunguzi wao kabambe kuhusiana na yale yaliyotokea, huku akipanga kwenda mahakamani. Wamelaumu idara ya polisi kukataa kuwapa nafasi ya kuandikisha lalama zao.
This is the Kenya today that is celebrating World Environment Day. We condemn this act and we continue to resist the decision of a few men to take Kenya into nuclear power. Nuclear power is a big issue that we need to go to a referendum to agree on as Kenyans. 500 billion Kenya shillings is not a joke.
Kwa hivyo tunavyoongea tunasikitika sana na tunasema tutawachukulia hatua za kisheria. Tunataka agency kama IPOA wa intervene, waingilie haraka iwezekanavyo.
Haya yanajiri huku Waziri Aisha Jumwa na mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya wakiwa wanasiasa wa kwanza haswa kutoka mrengo wa UDA kupinga mradi huo wa nyuklia Kilifi.
Na wale ambao wanaleta ule mradi wa NUPEA kule Matsangoni, nataka niwaambie, kama mlikuwa hamjasikia sauti ya viongozi, nimeanza mimi Aisha Jumwa nikiwa waziri katika taifa letu, nikiwa mzaliwa wa Kilifi na kiongozi pia kutoka hapa Kilifi County. Tutasimama na watu wa Matsangoni na watu wote wa Kilifi kuupinga vikali mradi wa NUPEA.
In a project like this, which is dangerous, because nuclear is a dangerous project, you need unanimity in decision making. The decision should be unanimous. There shouldn't be anybody else saying no, na hao wengine wasema yes. Because in case of a disaster, it will affect everyone.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Kwingineko, uchunguzi